Mke aende akae kwa boma ya mother in law, amwangalie, I take care of the mother.
Yes. Yes. I take care. Mhm.
So bwana anakaa, bibi apparently mother in law anakaa hapa Naivasha, nao anakaa hapa Nairobi.
Shida iko. Mhm. Yes.
So bibi of course amekaa for, I think this is the second month amekaa hapa anaangalia mother in law.
Mhm. Naona amechoka.
Amechoka, anasema kwamba hii sasa ni mambo gani? You know, when I had that story I was like, I'm like for sure.
Yes.
For sure.
Nini ilikushangaza?
Really?
Tina, huyu ni mama yangu, ni mgonjwa. Asikii vizuri ama labda ni mzee sana. We ni bibi yangu. Kwambia uende ukae uchunge mama yangu, shida iko wapi?
Oh, you think that's all right? You think that's fine?
Hiyo ni sawa Tina.
Mm.
Huyu ni mama yangu mzazi na we ni bibi yangu.
So one of the first question niliuliza kwamba hawa watu nasikia na wako na watoto mnaye.
Mhm.
The first question niliuliza, so watoto wako wapi? Ati wanakaa wamebaki na baba wanaangaliwa na mbochi.
Yes.
Mama, in the meantime mama yako kwa hapa kwa boma ya mother in law anamwangalia.
Yes.
So kwa nini asiandikie mother in law? There are people maandiko yetu wajakazi ambao watamwangalia Munai. Alternatively, mother in law aje akae na familia hapa angaliwe ndugu yangu.
Mhm.
But how do you separate a husband and wife because the wife is looking after your mother? Does that even make sense in this world today?
Kama Tina mama asikii vizuri, shida iko wapi Tina? Watoto wanasoma hapa vizuri Tina, wanaangaliwa na mbochi. Wewe uende ukae.
Can you imagine I neglect taking care of my family?
Yes.
Ni watoto wangu nikae out of, away from my children because I'm watching over your mother.
Mhm. Unajua Tina, ukichunga mama yangu umetuchunga sisi wote. Umechunga bwana plus watoto.
Well, you know, that's what I call nonsense.
Thank you.
Really?
Welcome.
Because wewe uone hapa kuna kasoro kaka.
Labda Tina ameona mbochi, ameona ama mbochi unaweza Tina timbochi aende huko kidogo tena angalie mama yako vizuri.
For once, well, bas
So ukiona mtu mzuri ile kuangalia mama yako ni mke wako, mimi sioni shida yoyote Tina.
mama akuja akae na watoto wajukuu wake na watoto wake hapa mnayaangaliwe carefully ndugu yangu.
Ha, mama wazee Tina huwa yani wanataka kukaa kwa boma yao. Huwa hapendi mambo ya kwenda enda ati kurukaruka huku.
That doesn't make, that's wrong. Hiyo ni kusumbua mke wako bure Munai. Na ni kuvuruga familia yako by the way.
Mhm. Sasa Tina unajua
Kusumbua na kuvuruga familia yako. Nimeacha watoto wangu akiangalia na mtu mwingine, nimeenda kuangalia mama yako. It is as simple and as brutal as that. Ni nini unasema tena wewe? Ni nini unasema? Hey, what are you saying?
Sina la kusema.
Sema sasa.
Eh?
Sema sasa Munai, ongea.
Sisemi kitu.
Ni wakati.